Sawa. Basi baada ya maneno hayo mafupi, kwa Mungu yote yanawezekana. Hili ndio somo langu leo. Hebu sema, kwa Mungu yote yanawezekana. Rudia tena, kwa Mungu yote yanawezekana. Wiki hii niliguswa sana na jambo zito sana ambalo lilitokea kule kwenye jimbo la Kawe. Jambo hili lilikuwa zito sana, lilinigusa sana. Bahati nzuri, Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa anaelekea kule Bagamoyo, akapita kule Tegeta kwenye jimbo la Kawe ambako mimi ni mfanyakazi wa wananchi kule. Kuna jambo lilinigusa sana alipokuwa anaongea, akasema kwamba ameamua atengeneze ni kama tour inaitwa Royal Tour. Royal Tour ni kwamba Mheshimiwa Rais ameamua kujitolea kwamba atengeneze ni kama production au kama movie au kama document ambayo itaitangaza dunia kwenye mataifa ya nje, itaitangaza Tanzania kwenye mataifa ya nje. Na Mheshimiwa Rais amejitolea yeye mwenyewe. Unajua Tanzania ni nchi nzuri, lakini kule nje hatufahamiki sana, na kwa sababu ya kutokufahamika kuna mambo mengi tunakosa. Kuna vivutio vingi vizuri ambavyo tunavyo ambavyo kule nje hawavijui. Kuna investments nyingi ambazo tunazo kule nje hazijui. Kuna touristic places ambazo tunazo huko nje hawazijui. Sasa Mheshimiwa Rais ameamua yeye mwenyewe kwamba awe mdau wa kuamua kuitangaza Tanzania kwenye mataifa ya nje. Kwa hiyo akawa anaelekea Bagamoyo kwenda kwenye sehemu mbalimbali zenye vivutio na wataalamu waliotoka nje ya nchi ili kusudi kuitoa Tanzania kwenye ramani ya kutokuonekana na mataifa na dunia, ili Tanzania iwekwe kwenye ramani ya dunia. Jambo hilo lilinigusa sana mimi. Hebu tumpigie makofi Mheshimiwa Rais kwa sababu hiyo. Jambo hilo zuri sana, excellent. Kati ya watu waliopata athari kwa sababu ya Tanzania kutokujulikana, mimi mmoja wapo. Nimetembea duniani kufundisha watu wengi. Nakumbuka siku moja nilifanya mkutano Tokyo na watu zaidi ya 7,000 wa Japan, huko online ukitaka kuangalia. Shida niliyokumbana nayo, kila ukitaka Tanzania mtu anasema hebu tuonyeshe kwenye ramani iko wapi. Ni jambo baya sana. Ukiongea mlima Kilimanjaro wanasema huu uko Kenya. Ukiongea ziwa Tanganyika wanasema kwetu sisi tuna ziwa lenye kina kirefu la pili kwa kina kirefu duniani, wanasema tuonyeshe kwenye ramani. Ukisema sisi tuna ziwa Victoria la pili kwa ukubwa duniani, wanasema tuonyeshe. Kwa hiyo kuna vitu vingine tunavimiss, tunavikosa kwenye kujenga uchumi wa Tanzania, ni kwa sababu Tanzania haijawa halisi sana kwenye ramani ya dunia, kwa maana ya maliasili zetu, mila yetu, upole wetu, upendo wetu. Kwa kile kitendo cha Mheshimiwa Rais kujitolea, ni kazi ngumu sana kwa rais wa nchi ambaye ana majukumu mengi, kujitolea yeye mwenyewe na kuanza kuimarket nchi yake. Inagharimu muda, inagharimu sacrifice, inagharimu kuumia, na hilo jambo limekuwa zuri sana. Nakumbuka niliwahi kwenda nchi fulani inaitwa Mongolia, nchi ambayo kwenye historia za Mashariki ya Kati, kwenye historia ya Mashariki ya Mbali, Mongol Empire iliwahi kutawala dunia ya wakati ule kule Japan, iliwahi kumtawala Mjapan. Hawajui, hawafahamu Tanzania iko wapi. Kwa hiyo hata unapowaambia tuna Tanzanite, tuna madini, tuna hiki, hawafahamu. Kwa kitendo kinachofanywa na Mheshimiwa Rais, tunatakiwa kukisapoti watu wote, na tunatakiwa kumshukuru Mungu kwamba rais amejitolea kufanya hiyo.